Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu una uhitaji wa kifedha. Kila mtu anahitaji pesa, lakini pesa pia ina utaratibu wake. Msukumo wako usiwe kwa sababu fulani yuko hapa chuoni au fulani yuko sehemu fulani na biashara na pesa, kwa hiyo nivutwe na pesa. Hiyo ni sababu ambayo sio sahihi ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu kuna siku yule mwenye pesa ndio mwenye nguvu juu yako. Anaweza fanya maamuzi yoyote, au pesa inaweza ikaisha, au anaweza kufanya kitu chochote kwa sababu ana nguvu juu yako. Kwa hiyo kwa sababu huna pesa, hiyo sio sababu ya wewe kukuingiza kwenye mahusiano, maana sio sababu itakayokusaidia udumu kwenye yale mahusiano. Neno la Mungu linasema ya kwamba vitu vyote vitapita, mpaka na pesa itapita, lakini neno la Mungu litasimama. Kwa hiyo ndio maana tukasema tumrudie yule muasisi wa mahusiano, yule aliyeniumba mimi, anasemaje? Nikijua yule anasemaje kuhusiana na mimi, na pia anaongea kuhusu mimi kujihusisha na wengine, then nitajua kabisa sina sababu ya kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya makundirika, au sina sababu kuingia mahusiano kwa sababu eti sina pesa, nimemwona mtu ana pesa. Maana unavutwa na vitu, unavutwa na material things ambazo hazilast.
Wakati mwingine mchungaji, unakuta kwamba labda hata hujamuona mwenye hela, ila tu wenzako unaokaa nao vumbi lao linakulemea. Yeye kala chipsi, kesho kala kuku, kesho kutwa kaleta baga, kesho kutwa kaleta pizza. We hata pizza huijui.
Lakini
Kisa ana kijamaa kule kina.
nadhani tunarudi pale pale kujitambua. Kwa sababu ukishajitambua utajua nini unataka na nini hutaki. Hutasukumwa na trade wind. Upepo wote ukivuma hautakutoa kwenye nafasi yako, kwa sababu unajua unakwenda. Kama pizza itanifanya nipoteze destiny yangu ambayo ni kubwa zaidi, then ni afadhali niiache. Kwa hiyo unaona sasa kuna umuhimu sana wa kujitambua wewe ni nani na kujua wapi unakwenda.
Asante sana mchungaji. Lakini kingine kinachofanya pia kisikufanye pia ukaingia kwenye mahusiano ni upweke ama kukosa cha kufanya. Upweke ama kukosa cha kufanya. Kuna wakati unajikuta kwamba umepwaya. Wanaitaga hivyo kwa Kiswahili, yani umepwaya. Wenzako hata wana kitu cha kufanya, they can chat, Wanachati huku na maboyfriend zao na magirlfriend zao, wako busy. Wakifika Saturday anakangua kake mwenyewe anabadilisha. Jamaa amemwambia sijui waende wapi, sijui binti kamwambia take me to fun retreat. Si mnajua fun retreat pale? Kwa hiyo unaona kwamba mbona mimi kila siku sina jipya, yani mimi ni yule yule. Sina jipya la kusema naenda. Kama uendi sokoni, umeenda dukani. Usipoenda dukani, uko bwenini. Kama upo bwenini, uko darasani. Ikiongezeka sana kanisani. Kwa hiyo unaona kwamba mimi mbona sina mahali pa kwenda kwenda. Yaani kama vile ninashangaa shangaa huko mjini, yani kama sijitambui tambui vile. Kisikufanye hata siku moja ukaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya upweke wala sifa. Wengine tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu tu tunataka sifa. Kila mtu anajisifu kwamba yani nakwambia na maboyfriend watano, mimi hata sijui yupi nimchague. Alafu huyu namba 2 ananisumbua. Uambiwe hata jina, unaambiwa tu namba. Kuna mmoja alilemewa, mchungaji sikukuchekesha juzi. Tulikuwa dada na mchungaji, sasa kuna mahali tulikuwa tumepaki gari, mchungaji akaniacha kwenye gari. Sasa yule dada anaichukua hela za parking. Amekuja hivi, anakuja kuchukua hela ya parking. Yaani mimi, yani una maana nisiende, eh? Kwa nini nisiende? Mimi nataka kwenda bwana. Kwa nini unaingilia mambo ya ndugu zangu sijui nini na nini? Alipofika hapa mimi nikaa tu namwangalia. Akaweka simu chini. Imagine, amenianza hivyo hivyo. Imagine hataki niende. Nikamwambia nani? Maana sijui alikotokea huko na story yake. Kaja kunimalizia mimi kwamba imagine hataki niende. Afa kastuka, samahani mama, shikamoo. Nikamwambia maraba. Nikamwambia toto, ni nani hataki uende? Si boyfriend yangu, yani hili linanisumbuaga kweli. Nikamwambia tulia, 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 tulia. Anakufanyaje? Akasema hataki niende kuona ndugu zangu. Yani ana shida. Mimi ndo maana nampendaga yule number 1. Nikamwambia huyu number 2. Usichukue mwanaume wala mwanamke kwa ajili ya sifa. Yaani ujionyeshe we kidume, Na ma girlfriend 6. Na wote nawapiga kama racket. Hakuna hata unajua kuna wakati mwingine tukikaa vijiweni ndio story tunapiga. Wakaka. Wakaka, hebu naomba wakaka weka mikono juu. Ndio story hizo tunapiga. Yaani nakwambia, jana, yani almost nichanganye madawa. Nimepatia. Mwalimu nimepatia.
Ndio lugha unazotumia. Yaani almost nichanganye madawa. Kwa vipi? Jamaa, si nimemwita ule fulani bwana pale kwenye mnazi pale. Yaani tumesimama tu hivi. Ah, yule jamaa namba 2 katokea. Ah, ilibidi pale nipige yani masifa hayo. Yaani uonekane una magirlfriend kibao, you are a popular guy. Usiingie kwenye mahusiano kwa ajili ya masifa. Au unasemaje mchungaji?
Correct. Lakini pia kitu kingine ambacho kisikusukume kuingia kwenye mahusiano ni maumbile. Yanafanana kidogo na hiyo swala la sifa, lakini ndio haya maumbile, hata hips, hata six packs, si ndio eh?
Hata hips mchungaji.
Wengine wanasema mimi nataka yule mwenye six packs yule. Wewe unajua yule six packs kabeba nini ndani ya hizo packs? Usivutwe kabisa na maumbile. Oh, mimi nataka mwanamke ambaye yuko namba 8 wanasema eh?
Sijui inakuwaga namba ngapi.
Namba 8 si hivi. Ndio namba 8.
Ah, nimemtega, nilitaka nijue kama anajua.
Au unataka uniulize nimejulia wapi nini?
Lakini tutaongea chumbani hapa sasa hivi tumalizane tu.
Kwa hiyo tuna hizo sababu. Ni kweli kwamba watu wanavutia kwa nje. Lakini unajua kabla sijanunua gari, cha kwanza ndio nitavutiwa kwa nje, lakini nitakuwa na maswali. Okay, hii gari ina nguvu gani? Engine yake ni aina gani? Nataka kujua speed, nataka kujua consumption ya mafuta. Inakunywa sana mafuta hii? Maana naweza nikachukua hips hapa afu zikanywa mafuta tu. Sio kama umenielewa eh? Usiwe na wrong reasons za kubeba tu kwa sababu anavutia kwa nje. Alafu leo unasema mimi nataka mtu mwembamba, kesho akija kuwa mnene inakuwaje? Umeelewa eh? Kwa sababu hizi reasons ni vitu vizuri sawa, ni vitu vizuri vya consider, lakini sisemi kwamba uwe ndio msingi wa kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndio vya msingi, ukiweza kuvikamata hivyo mahusiano yenu yatadumu. Haijalishi kama huyu mtu amebadilika, amekuwa mnene, amekuwa mwembamba, alikuwa mrefu akawa mfupi, alikuwa mfupi akawa mrefu. As long as zile sababu sahihi za kuingia kwenye mahusiano zipo, mahusiano yenu yatadumu. Lakini usiruhusu sababu zisizo sahihi za wewe kukusukuma kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya outward look, kile unachokiona kwa nje. Jaribu kuingia kujua ya ndani.
Yaani umesema hivyo nimekamkumbuka yule rafiki yetu yule MC. Yule aliyesema juzi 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 tu kwenye harusi, akasema alikuwa anawezaga kumshika mke wake kiuno, akasema yani wanawake wengine wanasema mimi nabebaga sijui nini, na wanaume wengine wanasema mimi nabebaga mke wangu.
Alisema ana kumbeba mke wake.
Yeye akasema jinsi pekee naweza kumbeba mke wangu ni kwenye maombi tu, maana ni mnene hata kiuno sifiki mwisho, sasa nitambebaje?
Kwa sababu sasa amekuwa mnene, hawezi mbeba tena. Kwa anaweza kumbeba kwenye maombi tu.
Nimemkumbuka huyo jamaa. Yaani jinsi pekee naweza kumbeba
Ya, na mara nyingi pia changamoto nyingine ya nje inakuwa ni kutamani. Sawa sawa eh? Unajua unatamani. Kwa hiyo uliona tunda linavutia, akalitamani, ukachukua hatua, ukaenda ukalila.
linafaa.
Wasema linafaa kwa kula, ukala, lakini madhara yake ni makubwa sana. Sawa sawa jamani eh?
Na pia usiingie kwenye mahusiano kwa sababu tu ya huruma. Hii hasa mimi nasema ni wadada hapa, mama huruma, Saint Teresa. Anaitwaje yule mama wa India yule? Alikuwa anaitwa nani?
Mama Teresa
Mama Teresa, mama huruma. Yaani wewe mkaka akija tu akakulegezea tu macho, yaani dada mimi silali bila wewe. Yaani sasa ningefanyaje? Mumuonie huruma kweli. Wewe ni Mama Teresa.
hata alikuwa analia.
Alikuwa analia, ananisumbua mwenyewe, kaniandikia message ngapi kakuandikia? Hata tatu hazijafika umeshamhurumia. Hata Mama Teresa alikuwa anaangalia watu wa kuwasaidia, alikuwa asaidii tu kila mtu. Mungu atusaidie sana. Amen. Usiingie kwenye mahusiano yetu kwa sababu tu umemhurumia mtu. Mkaka mwingine ana girlfriend huyu, alafu huyu anaanza kumlilia, waliachana labda 3 months ago, ni ex. Si unaoitaga ex eh? Ex. Ah, mmeitika kumbe mpo kwenye mahusiano. Ah, ex anarudi akimuona tu. Ai, anaona ngoja nimhurumie tu jamani. Kwa hiyo unajikuta una ma ex kibao umewabeba tu kwa sababu ya huruma. Mama Teresa pia alikuwa akitaka kusaidia, anaangalia nani amsaidie nani asimsaidie. Usiwe too much huruma. Tumeelewana eh? Na kingine ni
Usiruhusu hisia zikakubeba. Sawa sawa eh? Kwa Sababu tunakuwaga na hisia, wanasema kwamba emotions zinakubeba, kwa hiyo unafanya maamuzi kwa sababu ya hisia. Usisahau kwamba mara nyingi hisia zinakuja kwa wakati, sio kitu ambacho kinakaa muda wote. Maana naweza nikaona kitu, hisia zikaamka, then nasukuma kufanya kitu, lakini sijapata muda wa kwenda kwenye kina cha kujua kwamba hiki ninachotaka kujiingiza nacho, je, kinatimiza vile vigezo na masharti yamezingatiwa? Kwa hiyo usiruhusu hisia zikakubeba ukaingia kwenye mahusiano wakati hukupaswa kufanya hivyo.
Asante sana mchungaji. Sasa tunakwenda kuzungumzia kuhusu swala la maisha na mahusiano. Maisha na mahusiano. Kama una swali tunavyoendelea kuongea, unaweza tu ukakichukua kikaratasi kwenye notebook yako ukaandika lile swali lako, alafu wakati tutakapopata break fupi tutafikishiwa huku mbele ili tuweze kujibu hayo maswali. Kwa wale wenye maswali wakati tunapoendelea kuongea, usije ukasema mbona watupi nafasi ya kuuliza maswali. Wewe liandike, it's not yet too late. Liandike, tutalifanyia kazi. Maisha ni kama buffet. Wangapi wanajua buffet? Acheni uongo. Nyinyi mnakula kila siku wenyewe kwenye masherehe nini?
Hamwendagi nyie kwenye masherehe,
Hamjui buffet kweli? Hatujui buffet? Aha, maisha ni kama nini? Maisha ni kama buffet. Kwenye buffet huwa tunafanya nini? Hebu mmoja atueleze. Buffet tunafanya nini kwenye buffet?
unachagua unachotaka kula, si ndio?
Unachagua unachotaka kula. Yaani mpaka iitwe buffet lazima iwe na chakula zaidi ya nini? Yaani usije ukaweka nyumbani wali maharage ukasema tulikuwa na buffet leo jioni. Maana kuna watu tunapenda masifa. Yaani si kila siku nyumbani tuna buffet, wengine wanaita drafts. Yaani ile mnabadilishana, bakuli la nyama likipita huku linaletwa, la kuku huku, la masamaki lina, yaani kama draft fulani hivi. Okay, hiyo ni draft labda sijui, lakini buffet lazima iwe na vyakula vya aina mbali mbali. Sasa kama we sio mroho, nisamee kutumia hilo neno, huwezi pakua kila kitu. Ni ukweli sio kweli? Lakini kuna wengine wananiangalia kama mimi napakuaga kila kitu. Yaani ile macho ya hivi, yani mimi napakuaga kila kitu. Lakini katika hali ya kawaida kwenye buffet hatukutegemei upakue kila kitu, hata kama unapakuaga. Tena ukifuatilia kama ni kwenye harusi unapakuaga hivyo, fuatilia hizo DVD ama CD au maharusi, lazima ulichukuliwa. Yaani unavopakua kila kitu lazima walikuchukua. Kwa sasa kitu cha kawaida, tunategemea tu upite uchukue vile ambavyo unavihitaji, ambavyo unajua ndo unataka kufanya nini? Kula. Kwa hiyo tunapotaka kuongelea kuhusu maisha ni kama buffet, kuna maswali ya kujiuliza.